Wameanza. Unamchukua Hamisi Nanguka anacheza double center. Alafu naambia Dikijobu muongoze vijana.
Juu hapo yao.
Hapo juu yao hapo anacheza Azizi Andambwile. Midfield hiyo na Azam hapo, yani hiyo hapo, yani Azam tunacheza Azam Complex, sio Azam tunacheza wapi?
Azam hiyo. Hapo kwao.
Yani mechi na Azam tunacheza Azam Complex.
Wewe. Mimi nikienda mbele uwanja wao, steli zao, msikiti wao.
Midfield anacheza Azizi udadade midfield Azizi Andambwile. Azizi Andambwile anazima pale juu, Alidi Aucho anapumzika kwanza, anakunywa maji yake. Unajua kutoka Zanzibar chafanya shughuli za kitu kizima, gonga sana. Gonga gonga sana. Unamchukua pale Azizi Andambwile anacheza namba 6. Nane yake unamchukua mwanangu mwenyewe sasa, fundi wa mpira ambaye mpira unamtii kila nyakati, Duke Abuya. Duke Abuya ambaye bwana wewe mwanangu midfield kutoka Kenya. Wewe hizi mechi nyingi hapa hujacheza, umecheza Zanzibar umenusanusa dakika 90. Hebu kwanza ongeza hata 45. Wewe umecheza tena wewe dakika nyingi nyingi kidogo. Unaambia Duke Abuya acheza namba 8. 9 striker force la mpira.
Nani huyo?
Jano Tosi Baleke. Nini Jumanne mwenyewe. Hatari hiyo, ukileta kwenye eda anafunga, ukileta kwenye mguu anafunga, ukitaka kupindua anafanya. Yaani huyo ai mastreka wengi wamecheza kwenye ligi.
Ukijisahau zaidi.
Huyo Mayele mwenye akisikia kwenye sikio lake Jano Tosi Baleke, sikio linaziba lenyewe automatically. Anajua top scorer Kongo. Hatari.
Inside 10.
Inside 10 nyuma yao tunamchukua fundi mmoja anaitwa Shekhani Hamisi. Hiyo Yanga hiyo unaijua national team ya vijana iliyofanya mabara hapa imeenda AFCON. Kachukuliwa akapelekwa tena kwenye Montana.
Sasa atakuwa na mechi huyo, maana yake hata kwenye mchezo.
Anacheza huku na huku, huyo anarudishwa kodi wa ndege, anakuja hapa anazima, anamaliza anaenda kumaliza mechi.
Mechi hapa hapa, lakini atakopo haiwezekani.
Anazima namba 10 Shekhani Hamisi. Mechi na Azam.
Yanga mnakotaka jambo lenu.
Sisi tunapotaka jambo letu namba 10 anazima Shekhani. 11. 10
Na moja saba kumtaja.
saba. Sasa kule si nimebakiza kiporo changu. Oh, jui kama yule namba lazima awe nayo. Kwa sababu ujue Max Nzengeli mechi kama hajacheza. Japo kaupiga mwingi. Hajakaa kama hajacheza. Sasa inabidi acheze. Maana ujue Max ili acheze lazima acheze dakika 300 400. Ndio inakuwa kama dakika 90 hivi kwake. Sasa ili acheze, umeona hizi dakika 45 hizi kapasha. Oma hapo. Yaani za alivyoingizwa sababu huku na Singida Black Star Max pale kapasha, yani kama unamwambia oya mwandae mchezaji alafu aingie, yani ndo Max kaandaliwa. Pale ndo anaenda kucheza. Yeye ndo anakopa sasa, ndo main character kule mbele. Max Mpia Shehe Azam ajipange. Yani chinjio letu tunaenda kulichinja pale. Ule uwanja ndo watachagua. Tuwafunge, tuchukue na uwanja wenyewe tuubadilishe jina uitwe Yanga GSM Arena.
Kwa siku hiyo unataka uniambie mnabetia uwanja. Yaani kwamba mwekeane mbato, wakiwafunga
Watu tunawapa na jengo.
mnapa jengo la Jangwani.
Yani wao watu tunabeba na uwanja tunaondoka nao.
Mkiwafunga mnabadilisha jina.
Nani uko tayari? Ibwe, Zaka za kazi au nani?
Waje mezani.
Waje mezani tukae tuzungumze hapa.
Na nyinyi mnaweka jengo,
Tuweke dau. Wao waweke uwanja. Si ule uwanja tunaugomboa ule.
mkimnyoa tu mtu bwana uwanja.
Yaani ule tunaugomboa ule shekhe.
Lakini Azam iko vizuri sasa hivi ishawaka. Mlikutana nayo kwenye ngao bado hawajachangamka.
Mechi 8 hizi za ligi zilizochezwa.
Sasa hivi wanakocha ni Tausi. Master kabisa.
Tausi ndege wangu, ndege wangu wa fahari, macho unaona mbali. Ah, Tausi kocha wa Azamu. Unaijua Yanga shekhe, tunakuja babake.
Wanasema sasa hivi kocha wa Young Africans mechi zikiwa ngumu sasa hivi mpaka kipigo zinatoka KO.
Wa, hapo ni Yanga ndani mtiti, nje mtiti.
1 2 1 2.
Yani sisi lolote linawezekana.
Hivi yule kocha alicheza kikombe nini?
Nani?
Yule kocha yule wa vyombo.
Yule katazalau hapo na mjiji Gamondi mwa Argentina.
Alikuwa anawaambiaje mwa Argentina?
Unaona nembo hiyo? Unaona nembo hiyo? Unaona nembo hiyo? Hii nembo hii. Wewe hapo unaona inaelezeka.
Inatoka.
Umeona nembo hii? Inaelezeka ni ukileta wewe katazarau afu kama tazarau mwenyewe master.
Kwa yule akaleta dharau.
Wewe ushasikia mtu anaitwa Master Gamondi. Hapo bado unaleta shobo. Kwanza Gamondi kamtisha kwanza, akataka akata mapepe.
Kwa ile ilitua wapi?
Unajua watu wengine machawa machawa akishaona macho ya watu wanajifanya wanaweza. Asa Gamondi akamwambia subiri. Wewe sio wanaweza, mimi nitakunanileo tu. Alivyomuona ile kwenda tu kampiga busu mwa mtu chali.
Ngoja tuingie ndani.
Wewe busu ujue. Sio kama wewe unafikiri kama busu lile mwa alipopigwa busu mwanangu ule mjomba Singida akaenda chini.
Nini wewe tulia.
Kanipiga na nyundo.
Kanipiga nyundo. Wewe sio katakuliwa. Nani Master kama ndio huyo kawaida yake, achana naye vitu hivyo kawaida yani.
Kawaida.
Kausha. Akaambia wewe tulia. Mamba kaenda ndani kurudi lepa vipi, anasema hivi Argentina hivi. Mpaka upigwe bunduki ndio njano. Lakini hapa
Rekodi za Young Africans katika misimu hii mitatu anapokaa kileleni, kwa maana ndio mpaka mwisho anapochukua ubingwa anakaa pale pale.
ndio basi.
Msimu huu ukiangalia kwa trend yake namna ambavyo anaenda, hajafungwa bao lolote mpaka sasa hivi, hajapoteza mchezo. Na katika michezo ya nyumbani ana muda mrefu sana hajapoteza, maana ni unbeaten tuseme katika kiwanja chake cha nyumbani. Sasa anaenda kukutana na timu ambazo anagombania nazo ubingwa. Kama atamfunga Azam, ndio tuseme sasa hivi Yanga ndo anatangaza ubingwa.
Sisi tunagombania ubingwa na Sadede. Sadede. Sisi tunagombea ubingwa na nani?
Na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na Azam.
Wako nafasi ngapi? Hem, twende kwenye table. Inawezekana saa Dede wewe table hujaiona.
Toa table tuchomoke.
Hivi kweli sisi tunagombea ubingwa na Kolo? Kolo. Mbona kama hata kwenye tatu bora hayumo? Kwa mimi kwa
Hao si ndo title contender.
title contender kabla ya ligi. Ligi ikianza, title contender Yanga tu.
Ligi ikianza tu mechi ya kwanza.
Hamna title contender mwingine. Table hiyo.
Kwa Yanga unapambana mwenyewe.
Yanga mara zote tunapambana wenyewe. Unaona hii table hii? Wa kwanza Yanga pointi 24.
Yanga mechi 8 pointi 24.
Mechi ngapi? Mtafutie mwenye mechi 8 mwingine.
Mwenye mechi 8 hapo mnyama Simba Sports.
Ana mechi 8. Wako naye sawa, ana pointi ngapi?
19.
19, 24 toa 19, 5.
5. Sasa 5 zinawezekana Azam akikuzuia na mnyama mwenyewe bado hujakutana naye.
5 hizo. Alokuambia inawezekana nani bwana wewe? Kawatafuteni watu wa Simba wenye akili timamu, muulizeni mzee Saidi. Yanga akakutangulia mzee pointi 5, unatoboa? Hiyo oda nakupa mimi. Mtafute mwenye Simba yake ana akili timamu, mchome mapovu. Muulize.
Jana mkampiga kusu.
Mwambie mapovu Yanga ashakutangulia pointi 5. Waeleze wana Simba hizi 5 vipi? Shekhe, si tukishaka pale juu hatuna utani tena.
Wananchi chuma kikwenye moto.
Hatuna utani tena. Yaani hapa teke kuja kwa sababu watu watamlaumu Singida. Wewe kwani ukucheza na Yanga? Kwani utafute watu wa kukusaidia?
Cheza naye.
Kwani shughuli si imalize mwenyewe? Kwa sababu hizi alama 5 ambazo Yanga kakaa juu, timu yako ina uwezo wa kucheza naye nje ndani ukapunguza hizo alama 5.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Nje ndani si 6. Hasa sisi hao wanaojishaua hao wanaowatuma watu, sisi tunaanza kuwakanda wao kabla hawajawatuma watu. Hapo wewe ndio utajua aliyekupa oda shughuli imemshinda. Sasa nisikize Saadede.
Hapo hapo nataka na kuchomekea. Young Africans imeshuka kiwango kwa namna ambavyo watu wengi wanasema, lakini pia ikiwa inafunga goli moja moja, lakini tunaona inazidi kupata pointi 3. Una nini cha kuambia watu wanaozungumza hivyo?
Yanga Africa imefanyaje?
Imeshuka kiwango, tumesikia maneno hayo, watu wengi wanazungumza kwamba wanahitaji kama Young Africans imeshuka kiwango.
Wallahi kama kuna binadamu wa hovyo duniani, Dede akiona hii Yanga hii anasema imeshuka kiwango. Hivi Yanga kwenye mechi 7 8 za kwanza msimu gani hajaruhusu bao? Msimu upi ambao Yanga imecheza ligi mechi 8 za kwanza Yanga anaondoka na clean sheet mechi zote haruhusu bao? Ipo hiyo mechi? Yaani upo huo msimu?
Hamna. Lakini misimu mingine alikuwa anampiga mtu kipigo cha mbwa mwizi.
Yanga imeshuka. Ipo hizi akili zipo au ama zipo? Kwa sababu saa Dede, mimi hapa kama kwenye maisha yangu nimeshuhudia Yanga ya hatari ni ya msimu. Sijawahi kuona Yanga ina hatari kama hii kwenye maisha yangu. Mimi nimeona Yanga ya Gamondi ya msimu uliopita, nimeona Yanga ya Nabi ya unbeaten 49, nimeona Yanga kibao hapa za hatari zenye mabara mpaka ile iliyocheza 98 ile.
Sasa kwa nini watu wengi wanasema hivyo unadhani? Kwa nini watu wengi wanasema hivyo?
Hawajui mahesabu ya futiboli.
Basi tuseme baadhi ya nyota wenu kuna fomu yao imeshuka.
Shehe, Shehe, Shehe Isaya Dede, chukua hii kutoka kwangu leo.
Hasa ma striker.
Na wafungua ubongo watu wote ambao wanaona hili zimu likujualo ambalo alikuli likakwisha. Ili na kufungulieni. National Ahli akiwa anacheza ligi yake ya nyumbani na akiwa anacheza CAF Champions League huwa anacheza style tofauti, ndio maana anafanikiwa sana.
Si hata mnyama.
Akiwa mnyama hajawahi kufanikiwa,
Mnyama naye si ligi ya mabingwa anasumbua, akija huku mnamsumbua.
hajawahi kufanikiwa. Kolo hajawahi kufanikiwa. Amemsumbua nani?
Kumbe hapo unamzungumza alofanikiwa sasa.
Aliyefanikiwa National Ahli amefanikiwa na makombe mengi kwenye bara hili la Afrika, kwa sababu watu ukienda kumsoma kwenye ligi yake ya nyumbani kuja kukutana naye klabu bingwa umepagawa.
Okay.
Yaani hiyo lazima.
Yaani wewe unaenda pale tu ya Ahly ya Zamalek. Umemaliza kumsoma unarudi unakutana naye, unakutana naye tofauti. Yanga tumeamua kubadilisha style. Kwenye ligi tutacheza utakavyokuja. Ukija unabutua tutabutua, tutakufunga mradi alama tatu. Atakaye kuja kutusoma sisi kwenye ligi
Kwa sasa hivi mna staili mpya kumbe.
utakavyokuja.
Ndio tunapokupokea.
Si umemwona huyu kaja na mabuti?
Kwa hiyo jana.
Kaja na mabuti, angalia alipopokelewa na Gamondi. Mali kama si ndo nakwambia mimi Isaya Dede.
Ndio.
Hiyo nakupa mimi, ondoka nayo leo.
Naondoka nayo baba.
Utakavyokuja ndivyo utakavyopigwa. Hata Azam ajiangalia anavyokuja yeye. Akija na lamba hivi ice cream na sisi tutamlamba. Akija na lamba ice cream sisi tutamlamba.
Abesh kulamba.
Na sisi tutamlamba. Yaani hiyo ndo Yanga mwaka huu. Yaani utakavyokuja ndivyo.
Coast walikujaje? Nipe ya Coast kwanza.
Ile ya kosi ya Arusha walikuja butua butua uwanja kutokudunda dunda kutokutulia.
Ukasema kazi mnayo.
Kazi mnayo hiyo, sisi tunaijua.
Na sisi tunabutua.
Ikabutuliwa ikabutuliwa, kamkumbe kamkumbe chuma. Jani otosi bareke lile goli ulielewa. Imepigwa kona, beki kama atakuzuia na tumbo kama na kitovu, mara kwenye magoti atakupiga Haelewi mpaka leo ni kwamba ile ule Aucho aligusa hajagusa.
Sieleweka. Nchi zima walielewi.
Ili yani si wewe umekuja kamkumbe kamkumbe na sisi tunakuja hivyo hivyo kamkumbe.
Na kurudisha nyuma kidogo ya mnyama ile tarehe 19 ilikuwaje?
Ya mnyama ile kaja ubaya ubwege. Yeye mwenyewe kaja ubaya ubwege. Yaani mnyama kaja na kikauli chake cha kibwege, eti ubaya ubwege kwamba kama ni vita vita, kama ni ngumi ngumi, kama ni naniu naniu. Ehe, wakamleta Kayoko, haya baridi, si ubaya ubwege, twende.
Mkasema baridi.
Wameondoka na machozi. Ndio maana nikawauliza Tendo afanye Elisasi, akifanya Kayoko inauma, inauma. Si ndio ubaya ubwege tu alikuja nao ile staili. Staili ya kwanza kuja nayo na Elisasi, si tukavumilia tukasema fresh. Kaondoka na goli ya Elisasi. Si tukakupa akaja Kayoko sasa kujikaza, wanaanza kulialia, mara sijafungwa, mara si goli nilifunga offside, refa kakataje?
Kaja Kayoko anashindwa kujikaza.
Kakataje? Kwani si kocha alipokuwa anaingia alikuwa anakataliwa vipi? Au nyinyi ile dabi ya ngao ya hisani Azizi hakufunga? Hamkuona kama Azizi alifunga? Pacome hakufunga ile ngao ya hisani? Sasa alifunga yote, refa si aliyakataa. Kwa hiyo Kibu kufunga kile kichwa cha offside ndio liwe goli. Ile inaitwa ukija kiubaya ubwege, tunakuja kiubaya ubwege.
Kwa mkaambia
Tukamalizana nao na Kayoko 1-0. Fuleshi. Sasa tunaendelea Azam. Mkija na lamba lamba mnalamba, na sisi tutakuja kuwalamba. Yaani hiyo muhimu sana.
unawafikishia kabisa wakina Zaka Zakari.
Shekhe, hizi kodi zetu za kimataifa hatuwezi kuzifungua saa hizi. Yaani sisi tumeleta Pacome, Azizi Chama, Shekhe we Dube. Hivi Dube wewe kodi
Na huyu Pacome ndo anazidi kuwavutia zaidi Simba, maanake jana baada ya kufunga lile goli inaonekana kasi inaongezeka kwa sababu wanamtaka.
anazidi alichokifanya Pacome. Alichokifanya Pacome. Yaani Pacome anaweza kufanya alichofanya Messi. Ila Messi kufanya alichofanya Pacome hawezi. Unaguna kile alichokifanya Pacome jana, Messi alishakifanya Sylvester na Messi Barcelona anampiga Arsenal 4-0.
La Pulga.
New Camp hiyo. Messi kama anapiga kaingia ndani, kama anapiga pasi kampasia Sylvester, Sylvester karudisha tena, Messi kaichukua kachagua engo. Alichokifanya Messi, Pacome anatumia mguu wa kulia. Kakifanya alichokifanya Messi kwa mguu wa kushoto. Messi anatumia mguu wa kushoto, afanye alichofanya Pacome kwa mguu wa kulia.
Wewe
Naeka bilioni sasa hivi hapa. Nauza hata gorofa langu hilo hapo Jua Lilotana.
bilioni. Ngoja tumwambie bwana Messi umemsikia godi.
Hilo hapo gorofa langu Jua Lilotana naeka dau na Messi.
Bilioni ngapi unaweka?
Gorofa hilo hapo Jua Lilotana na hilo hapo 21 hilo.
Bi ngapi umeweka? B21 Johari Lotana Messi.
Hilo Jua Lilotana.
B21 Johari Lotana hiyo. God Yanga ameweka huyo.
La baba yangu hilo.
Babako si bingwa kabisa.
Tabia baba yangu bingwa hilo hapo Jua Lilotana la baba yangu kabisa. Messi aweke dau sasa hivi.
Bilioni 21.
Mimi naeka gorofa hilo hapa la Jua Lilotana. Arudie alichokifanya Pacome kwa mguu wa kulia, kwa sababu Pacome atumia mguu wa kulia, kafanya tukio kwa mguu wa kushoto. Ni sawa Dede, unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani Messi apige chenga na mguu wa kulia, aingie ndani, apige pasi 1-2 na beki, hapo apige na mguu wa kulia.
Kwa hapo Pacome na Messi nani ni bora?
Unauliza tena Pacome kuna mtu afanana naye kwenye hii dunia ya sasa hii?
Yupo Azizi.
Nani? Ki amkuti Pacome wewe.
Kamwacha mbali.
Pacome level ya wewe Pacome zuzwa. Zuzwa.
Kuna Azizi kwenye 100% kama wanapishana.
Ujue Pacome anaama na kijiji. Kila timu anaocheza anaondoka na mashabiki wake anaenda nao. Kaja Bongo, kaja na mashabiki kutoka Ivory Coast kibao wanamkubali. Pacome kama Dinho. Yani kidogo Ronaldinho anaweza kafanana fanana na Pacome kidogo kwa mbali, yani Dinho anaweza akawa at least kidogo, lakini ukitaka kumpata Pacome kwenye hao wachezaji, mkamchukue Gaucho mtie kwenye blender.
At least
Nenda ukamchukue kuna nyota mmoja wa Nigeria anaitwa JJ Okocha.
JJ Okocha.
Zaki, wewe una akili sana, unajua watu ambao wakisagwa kwenye blender wanaweza kupatikana Pacome. JJ Okocha. Alafu rudi Brazili. Sawa. Pale pale alikotoka Ronaldinho. Saga saga ya Neymar. Nenda pale Spain, kamchukue mtu mmoja anaitwa Andres Iniesta. Mtie kwenye hiyo blender. Kabla hujamalizana napo, pitia Ufaransa kwenye jamii ya Waarabu ya Wafaransa.
Angel anacheka.
Kambebe Zinedine Zidane ya Zibi Zizou. Tia kwenye hiyo blender, saga. Saga. Ndo atazaliwa kiumbe anaitwa Pacome Zouzoua.
Angel, mbona umefurahi sana wakati anazaga bwana?
Nimefurahi sana kwa kweli, maana ngoja huwa anaongea vitu vya kupiga.
Sasa hivi tumebakiza mlima mmoja ambao tulikuwa tunapanda kilele cha mlima Kilimanjaro. Kituo cha mwisho ni Azam Complex. Tukimaliza pale kidogo tunaanza kuteleza na kunywa maji. Hizi mechi tunasherekea kabisa, ikiwezekana tutatoka na paredi letu kutoka Chamazi mpaka Jangwani.
Kidogo au mnasherehekea ubingwa?
Njia tutaijua wenyewe.
Hiyo rasmi sasa matangazo.
Njia tutajua wenyewe mashabiki, lakini huu ndio mlima ambao tumebakiza. Inabidi tuwahi mapema pale tukazime ngoma zote za Chamazi, tuwashe ngoma moja.
Kumbe ndio mlima wa mwisho ulikuwa.
Tuwashe ngoma moja.
Milima ilikuwa mingapi?
Milima ilikuwa mingi sana. Hizi mechi 8 za kwanza zilikuwa mechi tafu ambazo tulikuwa tumeingia kwenye ligi watu hatujua na tukamia au hatukamii. Wamekuja watu wanaruka miguu ya shingo, miguu ya roho. Hii jali zilizokuwepo klabu ya Yanga sasa hivi sio mchezo, yani watu wameturukia sana.
Style yao walikuwa wanaita mixer bad.
Yani mixer bad, yani hatari. Sasa hivi tushajua kwamba wanakuja kwa kurukaruka. Tushajua tutarukaruka nao vipi. Kwa hiyo tutaenda kumaliza nao vizuri.
Mechi mbili bora za mwanzo ambazo wewe unasema hizi zilikuwa tafu mpaka kufika kwenye mechi 8, unasema bwana hizi mbili hatari.
Mechi ya kwanza jana Singida, mechi ilikuwa kidogo dume ambayo wapinzani walikuja na staili ngumu sana. Yani staili ilikuwa ngumu. Ya kwanza Singida, lakini game ya pili nadhani na JKT Tanzania. JKT walikuja kibabe kidogo, walikuja kikamanda yani.
Do.
Yani inawezekana JKT anapata redi. Alafu bado tuna zile goli tulizofunga kipindi cha kwanza ndio zikabaki kwa zile zile. Ile ilikuwa mechi ngumu, lakini zilizobakia zote zilikuwa mdegwele.
Ubwabwa.
Yani mechi kama ya Makolo ilikuwa mdegwele ukinoma, yani unatoka nyumbani unajua unashinda, unaenda unashinda, unarudi unashinda. Ni raha kabisa. Unajua ukicheza na Simba sasa hivi ukitoka nyumbani unatoka unashinda. Unajua kabisa mimi naenda kushinda na unafika unashinda.
Kwa Simba ubwabwa. Simba ubwabwa.
Simba ni ubwabwa kabisa, boko boko.
Bokoboko lile sio hivi.
Ile yani lishaiva limepitiliza, yani menge menge.
Yaani au maji yalikuwa mengi.
Unajua boko boko hata mzee mpira anakula pamoja na kwamba ana meno ya yani boko unatafuna. Kolo yani ya tatu subuhi kichwa sherehe. Acha nikapumzike sana.
Bwana, safari njema.
Hoi.
Zanzibar imekuchosha.
Na Zanzibar ilikuwa nzito. Hoi. Sio poa. Ila tutarudi.
Ametisha.